Nikamuuliza, umekuja kwa mchungaji? Kuwa na heshima kidogo basi niongee na mimi. Umekuja kunisalimia. Nakupenda. Macho kama ya nguruwe, kichwa kama cha masikio ya ng'ombe. Alafu baadaye unatoka nje unasema Bwana, unamtumia ka message. Rafiki yangu, yani Mungu anakupenda. Nimependa huduma yako unavyoimba. Hebu nipe basi kabuku kasoda. Kama Ukristo mzuri unashuhudiwa na simu yako hapo. Simu yako sasa hivi imejaa message zisizo sahihi kwa umaskini tu. Ukipita kwa vijana wa kiume pale wanakuambia nakupenda, kesho naenda kuoga mara mapema ili upite hapo tena umepika na kawanja sijui na nini, unapita uambiwe nakupenda. Upendo huo sio wa kweli. Wangapi message simu zao zina message salama? Ainue mkono aseme kwamba na message salama. Usiseme uongo. Mungu ndiye anayejua. Hawa mchungaji aliwajua, si ndio? Baba yangu aliwajua. Tena imekuwa nzuri sana kwa sababu wanatubu wakionekana, lakini wasioonekana wanapambana na Mungu. Na mtu akipambana na Mungu, nani atakayeenda kumwokoa? Na kama utasema utainua mkono wako kwa uongo, huo mkono hautarudi kama mkono wa mtu mmoja. Utakuja kukatwa tu huo mkono. Nyosha mkono wako. Nasema mahali hapa, mkono huo utakuja kukatwa. Bwana asifiwe sana. Hebu nyanyua simu yako. Nyanyua simu yako yoyote. Mama, si umeona hapa walio na simu hawajanyanyua mikono, maana Mungu ataenda kuwakata mikono kwa sababu hawako salama. Hawatuletei wokovu ulio kamili katika kanisa letu. Wanaichafua ile madhabahu ya Bwana kwa sababu ya nini? Ya umaskini. Hebu nyanyue simu yako, nyanyue juu. Kama una simu wewe nyanyua tu, hata kama hukuinua mkono wewe nyanyue. Bwana asifiwe sana. Hebu iambie hii simu, simu, kuanzia leo usinipotoshe kwa jina la Yesu, wala usipokee message mbaya yenye kunichanganya kichwa, niwe kama punda. Kuanzia leo, simu wewe unyamaze, upokee simu kutoka kwa askofu. Pokea message kutoka kwa askofu. Bwana asifiwe sana. Usipokee kutoka kwa wanaume wengine. Askofu mwenyewe amumwandikiagi hata message. Kweli baba. Amumwandikiagi, lakini kwa watu wengine wa dunia, jere jere jere, akina Juma, akina nani, tokeni huko. Kanisa linaharibika. Mnaharibu ushuhuda. Litakaseni. Yesu Kristo ni mwisho wa mambo yote. Haki ile iliyokuwa inatushitaki, iliyokuwa inatuhukumu, imegongomelewa pale msalabani. Kwa sababu gani? Yaani yote yamekwisha. Kama wewe bado unapokea pokea message za ajabu ajabu, samahani niseme kitu hiki kinakuja kichwani. Siku moja Kijana mmoja na mchumba wake akasema, bwana, tunataka kuoana. Sawa, lakini mchungaji akamwambia, achana na huyu msichana, mimi nasikia rohoni mwangu sio. Tumetoka mbali mchungaji, tumetoka mbali. Ile ndoa ilifungwa siku moja na kufa siku moja. Wapo Moshi hapo. Siku moja ilifungwa, tukaifunga saa 10 asubuhi imekufa hiyo ndoa. Kijana akakimbia, alikuwa ni Mpare, akimbilia Dar es Salaam, mambo yako yasije kuonekana, akafika kule Mpareni akafa, akabanwa na kifua akafa. Hata nyinyi ambao mnataka kuoa eti meseji zao angalia, yaani zinaingia 50 badala ya maombi. Nakupenda, kichwa kizuri, leo mevaa. Ni kweli au unasema uongo? Leo usiku zimeingia ngapi? Nyingi tu. Zingine za maneno ya uongo, si ndio jamani? Ili ukae sawa. Lakini zaidi tunahitaji tukae salama. Kanisa letu la Motomoto nalipenda sana. Nataka watu wote tuwe motomoto. Paulo anasemaje? Mchungaji askofu wangu amesema hapa, kama sio hivyo kabisa tusioe kabisa, lakini kwa ajili ya tamaa tuoe. Alafu Paulo anasema mambo mengine na hesabu kama mavi. Hakukosea kusema mavi. Tuiweke ile damu ya Mwokozi wetu ya ukombozi, tukombolewe katika madhaifu, katika utumwa, katika makosa, katika vitu vinavyotupeleka kwenye dhambi, tuwe huru. Mapepo yanatuingilia kwa sababu yanatukuta hatuko kwenye uwepo huu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasemaje katika Yohana? Mtumwa hawi huru. Kila saa anaweza kubebeshwa maboksi, kubebeshwa nini, kila kitu. Tumtakase Yesu Kristo. Nafurahi sana ninapokuja kusimama hapa, najisikia vema. Siku moja mchungaji wangu nilipokuwa huko aliniambia kitu, mwanangu, sisi hatuwekangi mistari huko. Nikaenda kusoma, niliporudi nikaja kukuta mke wake ndio anaweka watu mistari. Nilitamani kurudi kwenye Uislamu, lakini Mungu alikuwa pamoja na mimi. Nimerudi motomoto, nimeuona usalama wangu, nimeona urejesho umerejea tena. Mpaka leo nawaambia watu wengine, jamani, motomoto ni kuzuri kuliko makanisa yote. Si Biblia inasema wengine wanataja mafarasi, wengine wanataja uzuri wa mke, wengine wanataja hivi. Mimi nahitaja motomoto ni nzuri kupita yote. Bado najifunza. Nimekuja hapa, nimefurahi sana. Naangalia maua, naangalia huku. Wengine wanataka kunipandia mambo mengine, sijui maua ni imani nyingine, lakini naona umependeza au hakujapendeza. Mwambie mwenzako acha ushamba. Kasulu kijijini kabisa, hayajui ya mji, hayajui ya mjini, atakubabaisha. Kasulu ni nzuri jamani, na mahindi. Bwana asifiwe sana. Piga makofi wewe uliotoka Kasulu.
Wasichana wengi na vijana wengi hawajasoma. Kwa nini mnawanyima kusoma? Mji wa mbinguni kule umepambwa, au sio mchungaji? Umepambwa yakuti, maua mazuri, marumaru. Natamani kwenda kulala kule mbinguni, natamani kwenda kujigaragaza kwenye maua mazuri, kwenye furaha. Ninyi mnakataa, sisi tunakwenda, wewe unabaki. Unanikosoa? Sawa, Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba ulikuwa ni wakati wa kutoka kwenye vifungo kwenda kwenye ungwana. Aliwaambia Waisraeli, huu ni wakati wa kutoka kwenye vifungo kwenda kwenye ungwana. Kwenye ungwana kuna raha. Unaonaje mtu akifungwa na magonjwa? Ana raha? Niajibuni basi, ana raha? Nimkuta bwana mmoja Arusha na mke wake wamebanwa kifua, wamema hana raha. Nikamwambia kwamba hata hili ni roho ya shetani, ni agano la shetani lililoaganwa tangu wazazi wako. Kwani ukoo wenu hauna wagonjwa wa kifua mpaka ukaja na kwako? Akasema wako akina shangazi akina, nikamwambia hili ni pepo. Yuko kwenye kifungo, tulipoweka mkono kifuani kule. Ni wakati wa kutoka kwenye kifungo kwenda kwenye ungwana. Ukiwa salama utamwabudu Mungu vizuri. Ukiwa kwenye vifungo, wengine wanafungwa miguu, anauma miguu. Mwingine yuko kwenye vifungo mbalimbali vya maisha, mwingine yuko kwenye kifungo cha aina fulani, mwingine yuko kwenye kifungo cha uzinzi, mwingine yuko kwenye kifungo cha dhambi nyingine cha uuaji. Yesu leo anataka utoke kwenye vifungo kwende kwenye ungwana. Pigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Huyu bwana alikuwa amefungwa na kifungo cha kutokupata mke, si ndio jamani? Alikuwa hana mke, sawa? Sasa hivi unapotangaziwa kwamba tarehe 2 mwezi wa 5 unajisikiaje? Sema wasikie, mpe maiki hapo. Hebu tusikie sauti yake.
Najisikia vizuri.
Anajisikia vizuri. Bwana asifiwe sana. Anajisikia anatoka kifungo cha kujipikia, sasa anaenda kwenye kifungo cha kupikiwa. Pigie Bwana makofi. Haleluya! Wanakuonea wivu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na sisi tumsubiri Bwana. Wengine Bwana atakupa mume mzuri, mtumishi wa hapa anayemtumikia Mungu. Baba akisimama mahali hapa akimsifu. Unajua mtu akisifiwa na baba ni kuzuri kuliko mimi kukusifia ambayo sikujui. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Tunatoka kwenye vifungo kwenda kwenye ungwana. Wengine wamefungwa na magonjwa ya kansa. Nilikuwa Mbeya, nilikuwa nimealikuta mama mmoja amefungwa na kansa ya kizazi. Anasema ana miaka 3 hajawahi kukutana na mwanamume wake. Mume wake alikuwa anafikiria kumwacha kuoa mtu mwingine. Kila siku uzao unatoka. Nakumbuka tulipokuwa tunaomba jukwani, nimekaribisha wagonjwa, alikuwa mbali, amesimama mbali. Anasema nikifika pale nanuka. Maana baada ya dakika 3 anatakiwa kubadilisha kitambaa. Nakumbuka niliwekewa muziki mmoja wa kuabudu wa Sedekia. Upendo Upendo, upendo. Kichwa kikawa, nywele zikasisimuka, nikajisikia hasira juu ya mapepo. Kwa nini wanafunga wanadamu? Kwa nini wanatesa? Yule binti aliyekuwa amesimama kule, nikasema wewe, Mungu anakutaka. Akasema mimi, akataka kuondoka kwenda nyumbani. Wenzake wakamshika mkono, twende. Akaja anaogopa kwa sababu anatambulika kwamba sio mzima. Alipofika karibu hapo, Bwana alimtoa kwenye vifungo. Bwana alibadilisha maisha yake. Bwana aligeuza weusi kwenda chini, weupe kuja juu. Hata leo yuko hapa Simba wa Yuda, Kristo Yesu aliyewekwa msalabani. Kila mwenye tatizo aking'atwa na tatizo, akimwangalia hana tatizo tena. Anasema kama vile wana wa Israeli waliambiwa hivi, tunaenda nchi ya Kanaani, lakini kwenye bonde hili hapa Bwana tutalipita, lina nyoka wengi, na nyoka hao wana maumivu makubwa, lakini tupite hapo. Lakini mtakapopita, tumeinua nyoka mwingine wa shaba kule, mtu aking'atwa aangalie kule. Wenye imani hapa walikuwa waking'atwa wanabakia hapo, nimeng'atwa nyoka, anaanguka na kufa. Lakini wenye imani la kweli, wasio sita sita, ambao Bwana ana furaha nao, anawaacha wasio na imani, waking'atwa tu, anang'atwa nyoka, lakini anaangalia kule, anamwangalia nyoka wa shaba, tayari sumu yote imeisha. Kuna wengine wanang'atwa, wanaangalia hapo, wanabaki wanaangalia hapo hapo. Leo kama yule nyoka alivyoinuliwa, Yesu Kristo ni zaidi, ameinuliwa. Kila mtu atakayekuwa na jaribu la ajabu, akiutazama msalaba pale, anaona hati yake iliyoandikwa kwamba wewe utakufa kwa ajili ya nyoka au kwa mchawi, imegongomelewa, haina kazi tena. Bwana asifiwe sana. Leo shetani anatembea na kopi, hana original. Original imepigiliwa pale. Sisi tuko huru. Ndio naona akina Mnyaruge walikuwa Waislamu na akina baba yao walikuwa mkuu, shehe mkuu pale Singida, lakini Mnyaruge leo anasimama madhabahu anaihubiri Injili kwa sababu nimemuona Mwokozi, nimemuona Bwana. Nafurahi sana, nimemuona Yesu. Nilikuwa naambiwa hivi, tulikuja kusoma sehemu moja wanaita Isin Sheria, kusomea sheria. Sasa wanakuambia kwamba tunaweza kukupa bomu, yaani unapigana jihadi, ukiingia kwa Wakristo kama hao, yaani ukajilipua pili ukawaua wengi na wewe mwenyewe ukafa, kule mbinguni unaenda kupewa wanawake wazuri 70, na wale ambao waume zao wataenda motoni wewe utawapewa. Kwa tamaa ya wanawake tukawa radhi kweli kujilipua sehemu yoyote. Bwana asifiwe sana. Kumbe tunadanganywa, kule mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Tamaa ya mwili nayo inakupeleka mpaka kule mbinguni ukapewa wanawake 70. Kule hakuna kuoa wala. Bwana asifiwe sana. Tulifundishwa mambo mengi. Siku moja nikikaa nitakwambia. Bwana asifiwe sana. Nilifurahi sana. Ndugu zangu wamenichukia, wamenifukuza, lakini siku moja nilimuomba Bwana, Bwana akaniambia kwamba una ndugu wengi, wewe nenda mbele tu. Bwana amekuandalia ndugu wengi. Mpaka leo Simjui Askofu Eliasafu, leo nasimama kwake, nina ndugu wengi. Leo nimepata mtu wa kunilea. Yaani nilipo waliponisukumia pale sura kidevu wa hivi wa kikombe. Jamani, siku moja mama yangu, samahani, ngoja nishikilie nivae kiatu kidogo. Akaagizwa, alikuwa anaitwa Sheikh Rajabu, aje kuniua. Najua wanawezaga nani, wanatembeaga wakitaka kumuua mtu wanaweza kutupa wali, lakini wameweka jini pale. Nilikuwa najua. Aliporudi nilikuwa naitwa Haji Rashidi. Bwana asifiwe sana. Yaani nilipo siku hiyo mama ameninyima ugali, kumbe wanangojea wafanye mambo yao, na mimi nilikuwa sasa nilikuwa nimelala. Nilipofika saa 8 wakamaliza wali wao wakauleta, wakauweka pale kwenye meza, na mimi nikaja kuitwa, nikasema huyu aliyeniita huyu ni Mungu, maana ameniambia Sheikh Rajabu amekuja, muombe Mungu wako kama umeokoka. Na mimi nikamwambia nimeokoka. Nikapiga magoti hapo. Nilipopiga magoti nikamwambia Mungu nisaidie, mwenzangu aina njaa nayo inauma, siwezi kuuacha wali maana njaa inaniuma. Unajua wali ni mzuri. Nafikiri hata wewe ukikufa na Yesu aje sasa, utamwambia nini? Sasa nakuchukua, utamwambia ngoja nimalize kula hii pilau. Sio sahihi, lakini hapo mimi nimesema sio mbaya. Bwana asifiwe sana. Bwana, nimefika pale nienda kumkuta jamaa amekaa mlangoni, mama amekaa huku, wali uko hapa katikati. Natamani niingie niuangukie, lakini kuna kitu kinaniambia kwamba lazima uombee. Nilipofika pale, yule shehe akavuta sigara, akanipulizia, akaniambia a'udhu billahi minashaitani rajim. Yaani mimi nimekuwa shetani, anajikinga na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa na hasira zile, unajua mara wokovu wa kwanza nilikuwa na hasira, nilikuwa najua neno moja, Paulo alimkemea nani yule akawa kipofu, na mimi nikafanya huo muujiza. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia nasemaje? Kidevu kilikuwa kirefu, nikakikamata, nasemaje? Usinishike. Usinishike wewe Manaswa. Sasa tukaanza kubishana, njaa nako ikaanza kukatika. Nikamwangalia, akaniambia a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mimi nikamwambia hivi, Yasua faqala in huwa dini wal haki wal hayat. Yaani nikamwambia hivi Kiswahili, lakini kule nilisema Kiarabu na yeye akasema Kiarabu. Maana yake nikamwambia Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Nikaanza kuona shehe alikuwa amekaa kwenye kiti kama kile cha kwako ambacho nilichopewa na askofu. Akaanza kuzikiri. Alafu anacheua, utafikiri amekula viazi vya baridi. Yaani hapo nikatiwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Yesu amenitia nguvu kwa sababu ni mwokozi wangu. Bwana asifiwe. Anatutetea. Yaani kama kujaa imani ni siku ile. Yaani kumuona shehe anaanza nimesema tu Yesu ni njia na kweli. Yaani nikaimarishwa kabisa, Yesu ana nguvu kuliko yote. Yaani anaposema hivi anaenda napo anaenda chini. Kibakuli kikatangulia. Kilipotangulia yeye alikuja na kumwaga kinalia namna hii. Mama akashangaa, macho namna hii. Akapiga kelele hapo nje. Walikuja Waislamu huku wananijua mimi nimeritadi dini, yaani nimeasi dini yao. Kuritadi ni kuasi. Yaani walikasirika, wakaona kwamba ni vizuri kwa Muislamu kumuua Mkristo ni kitu cha kawaida sana, ni sawa na wewe unayeua nguruwe. Bwana we, nilikamatwa mwenye makucha Yani mifiji yangu yenyewe, yani mawe, yani watu wanashindwa kutupia mawe tu waniue. Bahati nzuri kituo cha polisi kilikuwa karibu, wakaja wakaniinua. Alafu na OCD alikuwa mwembamba, yeye alikuwa Muislamu lakini yeye yuko kwenye sheria, akaamuru askari wakaja, walikuja kuniokoa, yeye nahemea juu juu. Lakini nikikumbuka ule muujiza shehe amelamba ardhi pale,
Yani nakuwa topu kabisa.
Bwana asifiwe sana. We, hata wakati nikitembea pale, nimewekwa pale kituo cha polisi, yaani simjali huyo mtu, unatembea
Kabisa kama Bwana ametoka mbinguni.
Unajua Yesu anaweza kubadilisha mtu sauti saa ile ile. Sauti yangu ilikuwa ndogo, lakini
Unasikia naongea Yesu Bwana, Yesu ni wa ajabu. Kaa chini wewe mpumbavu. Mpumbavu wangu ni upi?
Nikikumbuka shehe amelamba ardhi. Yesu anatutoa mahali pabaya na kutaka kutuweka pazuri.
Hatutaki tena kuonewa, anataka tuyaonee. Kama ni mapepo tuyaonee, kama ni wachawi tuwaonee, kama ni wapigaji tuwaonee. Wakituvizia sisi ni zaidi. Bwana asifiwe sana,
kwa sababu tumetolewa pabaya, tumeinuliwa, tukafanywa watu wa thamani sana.